Uongozi wa kaunti ya Uasin Gishu, mpenzi mtazamaji, sasa unawalaumu baadhi ya wazazi kwa kuwa chanzo cha masaibu yanayosibu mpango wa kuwapeleka baadhi ya wanafunzi katika kaunti kutoka katika kaunti hiyo huko Ufini au kipenda Finland pamoja na Canada kwa mafunzo ya chuo kikuu, ukiongozwa na Gavana Jonathan Bii, naibu wake pamoja na seneta wa kaunti hiyo Jackson Mandago ambaye alikuwa gavana wa kwanza wa kaunti hiyo. Basi viongozi hao wamesema kuwa angalau wazazi 322 wanayumbisha mpango huo ulioanza wakati wa utawala wa Mandago, kwani wamedinda kulipa karo inayohitajika kuwafadhili wanafunzi wengine baada ya watoto wao kusafirishwa ili kuenda na kuendelea ama kwenda katika mataifa hayo kuendelea na masomo yao katika mataifa hayo. Yamkini madai ya sakata kuwa Mandago alifuja pesa za kufadhili fedha hizo sio kweli kulingana na viongozi hao, licha ya idara za DCI na EACC kuanzisha uchunguzi katika kisa hicho. Kulingana na viongozi hao, basi hatua ya kundi moja la wazazi kutolipa fedha ambazo zinahitajika ili kuwasafirisha wanafunzi wengine basi imesababisha wengine kuanza kudai fedha walizolipa ili pale awali wakidhani kwamba mpango huo ni wa uongo.
On Saturday, 22nd July 2023, all the Uasin Gishu leaders, governor, deputy governor, senators, members of parliament, and members of the county assembly met to deliberate on the issue of Uasin Gishu Overseas Education Program, as well as review the readiness to host the devolution conference scheduled for 15 to 19 August 2023. It was resolved that a joint team comprising of the Uasin Gishu Overseas Education Task Force that I chair, the trustees, and a representative from the office of the senator to look into the details of the program since inception.
Tumeweza kukutana ili kutoa suluhu na mwelekeo na mpango kamili ya kuhakikisha hii program ambayo tulianzisha ambayo inanufaa vijana katika kaunti hii, kwanza inaweza kuendelea, na ya pili kutatua matatizo ya wale wanafunzi ambao wamelipa karo na wangali wako nyumbani na wazazi wanaitisha kwa nini watoto wetu hawajaenda kusoma. Ya pili ni kueleza hivi, katika ile fedha ambazo tumepekua kama viongozi kupitia kwa wale maofisa ambao wanafanya kazi, zile pesa ambazo zimetumika ya wazazi wengine kusupport wale wanafunzi tayari walikuwa Finland ni kadri ya milioni 96. Ladies and gentlemen, it is unfortunate that our success can be our undoing. We would have hoped to do better and make sure that we upscale this program. It is extremely embarrassing that we are going through this as a county when other counties came, learn from us, and now running with the program.